Bana, ni siku nyingine nzuri kabisa tunakutana. Mimi naitwa Nicky Toes na hii ni PMTV2. Ni wakaribishe sana, lakini pia siko peke yangu, niko na mrembo hapa kama ambavyo unaweza kumtazama, amepoa kinyamwezi kabisa. Asalamu alaikum Zu.
Wa alaikum salam, kaifa halikum?
Alhamdulillah. Hiyo nimetikia sauti ya chini kidogo.
Unajua ndugu yangu, Ijumaa inakuwa siku fulani hivi, wadada wa Kiislamu lazima tuzingatie hizi kodi. Hivi unajuaga hivi?
Okay.
Sasa jichanganye umtongoze mtu siku ya Ijumaa.
Usiniambie. Biriani umekula lakini?
Ah, mapema sana. Ila nina biriani ambalo zito sana, nikasema hapana ndugu yangu, ili biriani la leo ngoja ni share nalo PMTV2.
Okay. Ukimaanisha biriani umbea ama biriani gani ambalo unalo wewe leo?
Biriani umbea.
Okay.
Unajua Niki, mambo ni mengi mjini, lakini kitu ambacho nilikuwa surprise sana kuweza kumwona msemaji wa club maarufu inayofanya the best, wanajiita goli tano, si mwingine bali Ally Kamwe.
Yeah. Aha. Ah, Ally Kamwe huyu.
Huyu huyu.
Kafanyaje tena Ally Kamwe?
Unajua Ally Kamwe, watu wanaweza kumwona katika engo fulani vya tofauti, lakini mi namuona yuko sawa tu.
Aha. Ipi hiyo?
Unajua watu wanamsema sana Ally Kamwe kwenye peji yake umejaa dada, lakini kikawaida mwanaume atakiwa changamke, au unasemaje nini?
Aha. For sure.
Ila umeiona comment ya Ally Kamwe kwa video vixen wa Diamondplatnumz?
Sijaiona, ndo niambie.
Ngoja niwasomee ndugu watazamaji ambao mnatufuatilia kutoka hapa hapa PMTV2.
Yeah.
Bwana Ally Kamwe Niki alicomment hivi. No, sio kucomment,
Alipost kabisa.
aliposti kabisa Ally Kamwe.
Yeah.
Then baada ya hapo sasa ndo nani? Ndo kaka yetu akajibu kwa mabomu Diamondplatnumz.
Diamond.
Ila alichokiandika Ally Kamwe alisema ya kwamba uvumilivu umenishinda. Hivi huyu dada kwenye hii video ya Diamondplatnumz ni Mtanzania mwenzetu, tumemkopa kutoka mbali, afu akacheka maana akanyosha mikono juu.
Okay, anamzungumzia yule video vixen.
Yes, wa hii nyimbo mpya ya Diamondplatnumz ya Msumari.
Ah, okay. Kiukweli ukimzungumzia yule dada, kiukweli kabisa ni mzuri.
Kiukweli nikiwa ni mtoto wa kiume, ongea tu ukweli.
Yaani ni mzuri. Yaani mimi nisidanganye, yule dada ni mrembo jamani.
Oh.
Kakamilika.
Yeah.
Yaani ni mzuri hadi mzuri tena, unaelewa?
Na mashallah huyu dada wanasema screen nini, skin is glowing, yani dada akasimama skin ya kitajiri, mashallah umbo, na uzuri ni kwamba nimemfuatilia huyu dada.
Aha. Yes, yani Aha.
Dada fulani anaonekana sio makuu.
Okay.
Anaitwa, nickname yake anaitwa Lala, ila yeye jina lake kamili anaitwa Mkwa
Kama mswaki hivi. Yes.
Mswaki, sio Mswaki.
Sasa mimi nilichojiuliza mpaka Ally Kamwe kufika stage ya kuposti video ya Diamond alafu akaandika vile alivyoandika. Unajua Ally Kamwe hivi karibuni stories zilikuwa ni kwamba ameachana na mke wake. Japo yeye hajaweka official.
Sure. Aje confirm, okay.
Yes, lakini story ni kwamba ameachana na mke wake. Nilikuwa nataka kusema aliyekuwa mke wake ila sina uhakika, naomba niseme ameachana na mke wake. Na tulizungumza na baba yake pia, baba yake na Ali, yes, pia PM kama ilikupita hiyo interview, shuka chini hapo ukaitizame.
Kupitia hapa PMTV2 ya niliona.
Na baba yake naye aliongea kwa mafumbo mafumbo. Ukienda kuitazama ile interview na ukasikiliza ile interview, ukamsikiliza namna ambavyo baba Ally Kamwe alikuwa anazungumza, basi majibu unayapata. Kwa sababu hakuwa anatoa majibu direct, lakini kwa namna ambavyo alikuwa anaongea unapata majibu, kuna kitu kinaendelea kwenye ndoa ya Ally Kamwe. Sasa kuposti video ya Diamond na kumzungumzia yule mrembo kwamba ni mrembo na nini, anataka
Na kamsifia kwamba huyu hajakopwa kweli jamani, hatujamkopa huko nchi za watu tunakuja kumshutisha huko.
Sasa anataka kujiweka au ni vipi?
Kiukweli ni mtoto wa kiume bwana, na Ally Kamwe ana hela. Unajua kuwa msemaji wa klabu bingwa ya Yanga sio mchezo, lazima mkwanja utakuwa unasoma.
Yeah, lazima ile.
Lakini pia nimemwona pale Diamondplatnumz ameweza kumjibu kwa kucheka kwanza, alafu akasema bongo.
Yeah.
Alafu nilisikitika sana nikusalimie mwenyekiti wa msemaji Afrika.
Kwamba huyo dada Rara ambaye ni video vixen alimwambia Diamond amsalimie Ally Kamwe.
Alafu nilisikitika sana nikusalimie mwenyekiti. No, sio amsalimie, nikusalimie mwenyekiti wa wasemaji wa Afrika.
Okay. Sasa kwa haraka haraka kiliseni kama Diamond anataka kumpigia pande Ally Kamwe.
Ally Kamwe.
Akae pale kwa yule dada mrembo.
Lakini watu wamemzungumzia vingi huyu dada Rara, mimi naweza kumuita Rara, kwenye engo tofauti tofauti. Tunaona ma video vixen wengi wa Diamondplatnumz wakishamaliza kufanya naye kazi, unakuta wanajibrand nini, mambo mengi, atatafuta kiki atembee na msanii huyu yule, kaeka za mjini.
Kazi.
Lakini huyu video vixen wa Diamondplatnumz ameonekana ni mdada tu ambaye hana makuu, ana personal life yake mwenyewe, hana mbambamba, kitu ambacho kimewavutia Watanzania wengi.
Yeah, hana mambo mengi. Okay. Lakini pia kwa namna ambavyo nimechunguza Diamond waga rudiagi video vixen, lakini kamtumia mara mbili hizo.
Mara mbili. Wengine wanasema kakati tunamjua, wengine wanasema labda pengine inaweza ikawa hizo ni zinazosemekana kwenye comment nikisoma. Lakini wengine wakaingia deep zaidi wakasema labda pengine ni continuity ya Tapita, labda hii washajipata.
Okay. Kizuri zaidi mimi nilichokipenda kwa huyu dada ambaye anafahamika kwa jina la Rara, dada inaonyesha hana mambo mengi.
Yeah.
Lakini pia naomba nikutobolee siri kwamba huyu dada amefanya kazi na Diamond lakini hajamfollow hata kwenye Instagram account yake.
Really?
Yaani hajamfollow kabisa Diamond. Tofauti na wewe ungefanya naye kazi lazima ungemfollow kila siku una post vipande, lakini pia hata ingoma hajaposti kwenye Instagram account yake huyu dada.
Jamani Niki. Kwani kuna ambayo dada hajalipwa au?
Kulipwa inaweza, unajua kuna namna unajitengenezea brand yako.
Au ni maana haiwezekani msanii mkubwa Diamondplatnumz aonyeshe kukuita kwa mara ya pili. Maana yake ame appreciate ulichokuwa unakifanya, right? Anakusupport. Pengine labda amekuona huku kwenye engo ya video vixen you do well. Alafu kwa nini wewe usipost?
Sasa hapo kuna mawili. Unajua biashara ina pande mbili.
Au ina pande, okay.
Tukikaa tukiongea unaweza tukaelewana bana, mimi nakuja nafanya kazi yangu ya video vixen, nitafanya unavyotaka.
Hebu ni nakulie Niki.
Alafu swala la kuposti ni makubaliano mengine, kwa sababu mimi brand yangu naitengeneza ninavyotaka mimi. You understand?
Sure. Okay.
Kwa hiyo nadhani dada kutokuposti na labda hakufikia makubaliano hayo ambayo Diamond ama mrembo mwenyewe alikuwa anataka, you understand? Lakini pia hili la swala la huyu dada kuto kumfollow Diamond nalo lina nani? Kwa nini asimfollow Diamond jamani?
Mimi naweza kusema ndugu yangu, mbea mwenzangu, kama ulivyosema hapo awali, kila mtu ana maisha yake mwenyewe ambayo kashajiwekea boundaries zake, au sio mipaka Waswahili tunasema.
Yeah. Yeah.
Ila mimi hapa hapa kwa Diamond, kabla tujamalizia, kitu ambacho kingine nimekuwa very surprised hapa katikati, zilisemekana tetesi kwamba Diamond kaoa sijui mke wa pili, na akaja aka confirmed kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yeye hajaoa mke wa pili na hana mpango huo, na tuliifanya hiyo story hapa hapa.
Yeah.
Lakini unaambiwa ule ujumbe Diamondplatnumz kaufuta. Una habari hiyo Niki?
Ndo unaniambia?
Kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Nilikuwa sijui. Ndo pale nje kwa unaniambia kuwa inawezekana kana mmendea Rara.
Niki jamani. Rara, kwani ngoja kwanza Niki. Rara ni msichana mrembo.
Okay.
Ana mvuto. Anaweza kuwa wife material kwa watu wazijua, lakini mimi nimeona juzi hapa penzi lake Diamondplatnumz pamoja na Zuchu kwenye hii ya sherehe ya Juma Jux ya mtoto wake. Kwanza tumpe hongera sana. Amefanya kitu kikubwa.
Yeah.
Yeah. So nimeweza kuona Zuchu kuna caption moja aliandika kuhusiana na birthday ya mpenzi wake au mume wake, naweza kusema lazizi wake, usingizi wake, ubani wake, udi wake. Mie tena.
Yeah.
Lakini Diamondplatnumz watu wakaja tena kwa surprise. Mambo kama alishakaa sawa tena baadaye anakuja na sitofahamu zinakuwa nyingi. Maana jana tu tumeweza kuona watu wawili hawa kwa pamoja, mara leo tena kwa mkia leo tena mara Diamondplatnumz ule ujumbe kaufuta. Unajua mapenzi yamekuwa na ekaeka nyingi. Japo tunaona mimi nachohisi basi tu Diamond hawezi kukiongea, lakini anajua kabisa bwana Zuchu anampenda. Au kina Lala, kina usingizi, kina nani, lakini Zuchu mimi naona ndo number 1 ya Diamondplatnumz.
Of course. Okay, ndo mwisho kabisa wa reli.
Whatever, lakini mimi naona huyu binti mashallah.
Okay. Bana, tumezungumza mengi sana, lakini pia kitu ambacho najiuliza, lakini pia nataka niweke pia swali kwako kwa hiki ambacho tumeona semaji la klabu ya Yanga Ali Kamwe kuposti video na kuuliza huyu mrembo ni nani, na kwa yale ambayo yanaendelea kumradhi kwenye mitandao kuhusiana na ndoa ya Ali Kamwe kuwa wameachana, unadhani Ali Kamwe anataka kujiweka kwa Rara? Lakini pia kama anataka kujiweka, ni sehemu sahihi yeye kujiweka pale?
Ana hela lakini Ali Kamwe mtoto yule.
Mtoto ana hela ile bana. Mchukuliaje bana? Vipi bana Zuu? Hela ipo.
Mtoto huyo.
Hela ipo.
Mtoto huyo.
Hela ipo.
Asija baadaye siku ya harusi tena Ali anakimbia ukumbini.
Hawezi kukimbia.
Kaka yetu bwana tunamtania wanafamilia.
Yes, hawezi kukimbia. Bana, Tunawashukuru sana kwa kuendelea kutusupport. Hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Toes. Usiache kusubscribe hapo chini kama bado hujasubscribe, lakini pia kama umesha subscribe tunakushukuru sana. Zuu, lolote la kumalizia kwa wananchi?
Mi lolote la kuambia ndugu zangu, nachotaka kuambia kwamba sisi ndo watu, ukituona watu wawili jua umbea umefika sehemu sahihi, na hapa ndipo utakapodokoa zile zote za mjini mjini, wazungu wanasema za town town, utazipata kwetu, ila tu tukuibie siri. Kama bado hujajisajili na PMBet au sio Niki, nenda sasa kajisajili, kwa sababu huko ndipo sehemu pekee ambapo unaenda kubadilisha maisha yako. Nabadilisha vipi? Kupitia website zao za pmbet.co.tz, kajisajili na hiyo kodi ya nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Ndugu yangu, promotion zetu ni mbili tu, Super Royal Sport pamoja na Royal Win, au sio? Huku tunatoa magari kila baada ya wiki 5 kwenye Super Royal Sport, pamoja na kitita cha pesa kinabaki hapo hapo. Na huku kwenye Royal Win kuna kasino, kuna michezo kibao, aviator, au sio? Lakini pia hatuja kuacha mbali, unaweza kujishindia zako Toyota Harrier. Mimi ni hayo tu, Niki, sina mengi.
Bana, sisi tunawashukuru sana, mpaka baadaye.
Bye bye.